Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.
Hata kabla ya maziko ya rais wa zamani wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, wazee wa Chato chini ya Mzee Bigambo walimpa mtihani rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Walimuomba kukamilisha ndoto ya mtangulizi wake ya kufanya wilaya hiyo iliyo ndani ya mkoa wa Geita kuwa mkoa kamili. Mjadala ukafika patamu. Baraza la Ushauri la Mkoa wa Geita RCC likapendekeza Chato kuwa mkoa kamili. RCC ilisema mkoa huo utakuwa na wilaya tano: Chato, Kakonko, Bukombe, Biharamulo pamoja na Ngara. Hii inamaanisha Chato itakuwa imemega wilaya mbili, Chato na Bukombe kutoka mkoa wa Geita, Biharamulo na Ngara kutoka mkoa wa Kagera, ikiwamo kata tatu kutoka wilaya ya Muleba. Hata hivyo, pendekezo hilo lilipingwa na baraza la madiwani. Lakini wanachato wenyewe wanasemaje?
Ambacho kwa tumesikia sasa hivi kunahitajika kuwa mkoa. Nashukuru Mwenyezi Mungu tukipewa mkoa ambao unaweza ukapata wageni wakuja kwa nanili hapa hivi Chato, ambao utapata kazi, hela zitakuwepo, mzunguko, watu watakuja nataji nanili huduma mkoani ambao watakuja hapa hivi. Hasa eneo la Chato, Rais nanili Samia atakuwa kumbuka mwenzi Rais Magufuli kwa vile amefanya naye kazi, akumbuke jinsi ambavyo anafanya naye kazi, ajue hivi Chato ikoje, ili kwa kumpa heshima na yeye jinsi ambavyo alikuwa anakaa naye umoja, wanasaidizana, ili amkumbuke, ili kuwezesha Chato, ili jinsi maono yako ambayo alikuwa nayo Magufuli, Chato iwe hivi iwe hivi, asinani aitendee haki. Akishaitendea haki haitakuwepo usumbufu wowote, mambo yataenda tu vizuri, Chato patapendeza.
Ni plani aliyokuwa ameandaa marehemu hayati Joseph Pombe Magufuli kwamba Chato iwe mkoa. Kwa hiyo kama Mama Samia akiweza kutimiza hilo lengo kwamba iwe mkoa, tutakuwa tunamshukuru sana kwa sababu ni malengo ambayo ameshayaandaa hayati.
Mimi nahisi tumekizi, na kama hatujakizi tutakizi ili kusudi tuweze kupata mkoa.
Kama mapendekezo ya RCC ya Geita yatapitishwa, Chato itakuwa na ukubwa wa kilomita za mraba 30,216 na idadi ya watu milioni 1.6. Pia utakuwa na kata 87 na vijiji 360. Wakazi wanasema hadhi ya Chato kuwa mkoa ni kuongeza uchumi wao na kipato chao kwa ujumla.
Ninaona ni vizuri zaidi watakapotupa mkoa, Chato ikue, pia ni kutimiza ndoto za mzee hayati Magufuli.
Tusipopandishwa hadhi, naona tutakuwa hatujamtendea haki hayati kwa sababu malengo yake ilikuwa ni kwamba Chato iwe mkoa. Kwa hiyo ili tuone kwamba inaweza kuwa vizuri kwamba Mama Samia aweze kuidhinisha tu kwamba iwe Chato iwe mkoa ili tuweze kumwenzi kwa hilo.
Samia alikwepa mtego wa Mzee Bigambo kule Chato katika mazishi ya mtangulizi wake Dr. John Pombe Magufuli. Pasi na shaka atajua pia namna ya kufaulu mtihani huu na kitendawili kigumu dhidi yake. Mtazamaji, siku 100 za Rais Samia Suluhu Hassan, mwanamke wa tatu barani Afrika baada ya marais wa zamani Ellen Johnson wa Liberia na Joyce Banda wa Malawi, zinatamatika kwa kuangazia maisha ya wakazi wa hapa Chato na maoni ya kuifanya Chato kupandishwa hadhi kuwa mkoa. Kutoka hapa Chato mkoani Geita, mimi ni Ronald Sonyo na hii ni SAVP TV.
Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.